Benjamin Mkapa ni NBC Premier League 2025 2026. Wanakutana na mfupa mzito mbele yao, ni mabingwa watetezi Young Africans, timu ambayo imejipambanua ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikosi cha Romain Folz kimeanza na walinzi wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili kule mbele, Andy Bobo Boyeli. Kikosi cha Francis Baraza, Mohamed Kamara yupo langoni ikiwa na safu ya walinzi watatu wakati viungo watano. Djigui Diarra, moja ya magolikipa bora kabisa, na kandanda tayari imeshaanza. Karibu sana Benjamin Mkapa, NBC Premier League 2025 2026. Ni wananchi Young Africans wakiwapokea Pamba Jiji kutoka Mwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni uwanja mkubwa zaidi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanyiwa foul Dickson Job, hataki kuachia mpira. Abdoulaye Yonta. Abdi Wajihi yuko pale pale na anaona kinachoendelea, ameona kila kitu. Alikuwa mlinzi wa maana kweli kweli wakati anacheza miaka yake ya 90. Hapa ni tukio la kwanza ambalo Dickson Job ndo alifanyiwa foul na mwamuzi Abdi Wajihi aliona, lakini hapa namna ambavyo aliguswa Yonta Kamara na Abdi Wajihi, mwamuzi huyu alikuwa akiona kinachoendelea. Ameshaanza kwa haraka. Zimbwe amenyanyua mpira ule, Bob hapo yeye limeshindikana. Celeste kwa jaribio limekwenda kwenye mikono ya Mohamed Kamara, pasi imepokelewa. Yonta Abdullahi anakaa imara. Wow! Uwanja umeitika kutoka kwa Captain Bakari Mwamnyeto. Wapo pia katika kampeni za kimataifa, ligi ya mabingwa Afrika. Maxi Nzengeli kapitisha katika njia, Andy Boyeli kasogea. Celeste alikuwa anamendea, lakini Mohamed Kamara amekaa imara. Abdallah Khairi Sebo anaonyeshwa kadi ya njano, nyota wa zamani wa Azam FC. Namna ambavyo alikutana na Andy Boyeli. Jina la utani la Andy Boyeli ni Elephant Tembo. Tuone itakuwaje. Ekwa! Jaribio lake ni zuri, lakini halikufaa, limekwenda nje ya target. Alifanikisha kuvusha katika ukuta, lakini hakulipata lango. Celeste Ekwa. Hivi ndivyo ambavyo aliteswa Shapan Siwa na Bakari Mwamnyeto. Na hapa ni Kevin Nashon Naftari Alitan, chenga ya mwili kama anaenda huku hivi, lakini wapi, si huku. Afu hili ni darizi ambalo alilikubali tena Shapan Siwa. Siwa akateswa mara mbili na captain. Haya, wamepokwa mpira ule, Celeste Ekwa akaupitisha mpira ule, Zimbwe anaumina cross ndani kule, anacheza kwa kichwa akiokoa. Ni kona. Haya, anamiminwa kona ndani kule katika nafasi. Oh, wow! Ni Celeste Kouma Magic. Yanga mambo yente, Yanga unstoppable. Kamara huyo amepata tabu, kila Kamara ataumbuka katika uwanja wa Mkapa. Ameucheza mpira kwa kichwa moja kwa moja. Lassine Kouma Magic amejaza ndosi ya moto, ndosi ya nguvu na imejaa kambani moja kwa moja. Hawa ni wagonga nyundo wa Jangwani pekee la mchezo mpaka sasa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika. NBC Premier League kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Muda wote kipenga kitapulizwa kuanza mtanange huu. Karibu sana Benjamin Mkapa, karibu sana NBC Premier League. Ni mchezo wa raundi ya pili.
Kadi ya njano anaonyeshwa mfungaji wa bao pekee la mchezo mpaka sasa, Celeste Ecua, nyota ambaye msimu jana alikuwa na mabao 7, assist 9 kwenye kikosi cha Stade Malien. Alikutana na Celeste na Alassane Lassine. Edmund kapitisha pasi nzuri ile, imepokelewa Israel Patrick akajaza ndani, Boyeli off target. Anti Bobwa Boyeli, ilikuwa ni cross nzuri imejazwa ndani, ni yeye huru, ameruka akaupata mpira. Dumbia wamepitishwa katika njia kwa Maxi Nzengeli, cross imejaza ndani katika nafasi Edmund John, jaribio lake limekwenda nje ya target. Ilikuwa nafasi nyingine nzuri kwa wananchi, wameitengeneza kupitia Maxi Nzengeli, alimimina cross ile ikamkuta Edmund John, inimimina cross ndani huku Henry Atonja ndani ya box. Mwamuzi kapuliza kipenga kwamba ni madhambi ameyafanya Henry Atonja. Mpira mrefu ulinyanyuliwa ukaingia ndani ya box, lakini wote wakiwa pale chini. Anampitishia Edmund John kwa Zimbwe tena katika nafasi na ujaza ndani, goal! Atasa! Atasa! Unaumia ukiwa wapi? Ni Maxi Mpia Nzengeli, former MVP wa Linafoot. Ilikuwa ni Anti Popo Boyeli akutane nao au ni Max? Max akamwambia mkongomani mwenzake, niachie mimi hii. Zimbwe Junior once again kwenye asisti. Msimu jana asisti 4 na bao 1. Msimu huu tayari mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC anaandika assist yake ya kwanza. Mwamnyeto, Yonta, Yonta atakupiga mpira, amekataliwa, amechelewa kufanya maamuzi. Sekunde zilikuwa nyingi za kujiandaa. Ibrahim Abraham ameujaza ndani kule, anaondoshwa. Abdullahi Yonta alikuwa anachelewa kufanya maamuzi, ni kama alikuwa na mawazo mengi mengi hivi, lakini Azizi Andabwile akamwambia nimeucheza huo, nilichokicheza ni mpira. Zouzoua Pacome, Zouzoua kapiga vibaiskeli kapita. Pacome Zouzoua yuko na mpira bado. Zouzoua amekataliwa na imetafsirika madhambi ameyafanya Kelvin Nashon. Una kibarua kigumu kweli kweli unapokwenda kumkaba Pacome Zouzoua, namna ambavyo alikuwa anapiga vibaiskeli Kelvin Nashon akajikuta anakosa mpira, anakosa mwili, lakini hii akamwambia hapana, na ichukua kwa namna yoyote ile. Maxi anakataa golikipa Mwamnyeto ameanza tena kwa Pacome Zouzoua, amerejesha tena ulikotoka, ameuacha upite. Mudathir kwa Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua kapiga kibaiskeli kimekataliwa, na imina ndani huko katika nafasi Mudathir, haya bas, simu zinaita jioni, anapiga simu kama kawaida yake. Ni Young Africans ya asali na maziwa, ni Young Africans, ni Green and Yellow Nation. Angalia dharau namna ambavyo anazionyesha Pacome Zouzoua, anaonyesha kwamba hawa ni wangu na wamudu, akaijaza ndani na Mudathir Yahya kufanya ajiza, akaweka mpira kambani. Young Africans unstoppable. Wamepokea Ahmed Hussein na mwamuzi amezimaliza dakika 90 za mchezo. Abdi Wajihi kutoka Tanga, Tanzania. Ni NBC Premier League, ni wananchi Young Africans. Pacome Zouzoua kwenye kiwango bora kabisa. Young Africans 3, Pamba Jiji 0. Muda wote ulikuwa nami Gharib Mzinga, Kilo Finest, nikutakia usiku mwema.